Unravel the complexity.
Utafiti uliwahusisha wakazi wa mitaa ya mabanda ya Mathare, Kibera, Dandora na Mukuru ambao walibaini kuwa hali ya kiuchumi, tamaduni, msongo wa mawazo na kutokuwa na ufahamu wa haki zao pamoja na sheria kumechangia ongezeko la dhulma za kijinsia. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Midrift, wanawake, watoto na wale wanaoishi na ulemavu ndio wanaoathirika pakubwa na ukatili huo.
And here we are looking at poverty and socioeconomic challenges as a push factor to GBV. We found that women and girls were forced to engage in transactional sex in order to meet basic needs.
Hali ngumu ya kiuchumi ilitajwa kama mojawapo ya sababu kuu inayochangia dhulma za kijinsia hasa kwa wanandoa.
There's also the rise in cost of living, inflation, unemployment, pressure on men to provide, like we talked about earlier in the expectations, the gender expectations. There's also poverty.
Wakenya tuliozungumza nao kuhusiana na swala hili nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa ndoa nyingi watu hawana amani. Saa hii unasikia mume ameenda ama mke ameenda, maana mama hata kaa njaa siku mbili akose kwenda mpango wa kando ama akose kwenda kufanya uovu kule nje.
Umerudi nyumbani bila mama, mnakosana nyumbani, na pengine wewe mwanaume hauna kustahimili hali ya kuweza kujibu maswali zile mama anakuuliza. Pengine wewe unaona suluhisho ni kupigana vita.
Katika juhudi za kukabiliana na visa hivi, wito umetolewa kwa wadau zikiwemo idara za polisi na mahakama kuzishughulikia ipasavyo kesi za dhulma za kijinsia na pia kuhamasisha umma kuhusu aina zote za dhulma hizo ili wapige ripoti mara moja wanapokumbana nazo.
Bring more violence in.
Busara Naman, K24 saa 1.